Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiingereza wanaita rehabilitation, ambayo wanasema ni action au ni kitendo cha kurudisha hali ya mwanzo ya kitu pale kinapokuwa kimeharibika, unakitengeneza kukirudisha kiwe katika hali ya kama kilivyokuwa hapo mwanzo. Neno hili katika lugha ya Kiarabu linaitwa al-islah, ambalo pia lina maana hiyo hiyo kwamba irja'u shay'i ila halati i'tidalihi biizalati ma taraa alayhi min al-fasad, kukirejesha kitu katika hali yake ile ya kawaida kwa kuondosha ule uharibifu uliotokea juu yake. Na neno hili islah limekuja katika Qur'ani takriban mara 180 katika sura tofauti tofauti. Islah kwa maana ya kurejesha kitu kilichoharibika au kitu kizuri kimeingiwa na visivyofaa, sasa unaviondosha ili kibaki kwenye uzuri wake. Ndiyo maana ya neno islah. Na pengine kwa sababu hii ni muhimu sana kwetu sisi kuliishi neno hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye yale aliyomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awafahamishe watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya khutba alizotoa akasema siku hiyo ya kwamba inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikufundisheni yale ambayo nyinyi hamyajui. Mimma allamani yaumi hadha, katika yale aliyonifundisha kwenye siku yangu hii ya leo. Kisha akasema katika yale aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu aliyoamrishwa aseme, akasema kullu malin nahaltuhu abdan halalun, kila mali niliyompa mja wangu aliyoipata katika njia za halali, taratibu za sawasawa, mali hiyo ni halali kwake kuwa nayo na kutumia. Na anasema Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwaambie, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, na mimi Mwenyezi Mungu anasema nimewaumba waja wangu wakiwa safi kabisa, hawana chembe ya uasi, hawana chembe ya madhambi, safi kabisa. Wa innahum atatuhum shayatin, lakini wakajiwa na mashaitani, fajtalatuhum an dinihim, wakawatoa kwenye dini yao, kwenye ule mwenendo ambao mimi nimewaumba wakiwa safi kabisa. Kwa sababu hiyo, waharamtu alaihim ma ahlaltu lahum, hii ikasababisha nikawaharamishia yale ambayo niliwahalalishia wapate, kwa sababu tuliumbwa tukiwa safi kabisa. Kisha sheitani akaingia kututoa kwenye mstari. Ndio maana tunahitaji islah, kujisafisha, kujitengeneza, kujirudisha kwenye hali tuliyokuwa mwanzo. Neno hili kama nilivyosema limekuja mara 180 katika Qur'ani. Miongoni mwa mara hizo ni katika suratu Al-A'raf aya ya 56. Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Na wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa ardhi imeshafanyiwa islah, imeshawekwa vizuri, safi kabisa. Uharibifu upi? Wanazuoni wakasema tunaambiwa msifanye madhambi, msifanye maasi katika ardhi baada ya kuwa imeshafanyiwa islah, imesafishwa, imerudi kwenye hali yake ya mwanzo safi kabisa, msiharibu. Baada islahiha, kusafishwa kwenyewe ni kupi? Kwa kule nyinyi kuwekwa kwenye taa, kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua mazuri ni yepi, kujua mabaya ni yepi. Sasa msirudi kufanya uharibifu. Waduuhu khawfan wa tama'an, na mumuombe Mwenyezi Mungu mkiogopa na mkiwa na matumaini. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mwenyezi Mungu, rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wale wenye kufanya wema, wenye kufanya islah. Katika Suratu Namli aya 48 Mwenyezi Mungu anaelezea kisa cha Nabii Saleh na watu wake. Anatuambia wakana fil madinati tis'atu rahtin, katika ule mji wa Hijr alioishi Nabii Saleh na watu wake kulikuwa na watu 9, yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Wao kazi yao ilikuwa wanajua uharibifu tu, hawajui kufanya islah. Na tunaambiwa hawa ndio waliomchinja yule ngamia. Neno hili pia limekuja katika surati Hud aya 88. Mwenyezi Mungu anapoeleza kisa cha Nabii Shuaib na watu wake. Nabii Shuaib alipokuwa anawakataza wasipunje watu kwenye mizani, wanachofanya sio sawa, Mwenyezi Mungu hapendi, wanafanya makosa, warudi kwenye hali yao waliokuwa zamani. Akasema, in uridu illa al-islaha mastata'at, sina ninachotaka kwenu isipokuwa islahi tu, mrudi kwenye hali ya mwanzo ya kutodhulumu watu kwenye mizani. Wama tawfiqi illa billah, na hakuna pahala ninapotegemea pa kuniwafikisha kuniwezesha ili ninalokusudia litimie isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwake yeye nimetegemea na kwake yeye ndio nataraji nitarejea kwake. Lakini neno hili islah limekuja katika Suratu Nisa pale Mwenyezi Mungu alipoeleza wanafiki ni watu wa namna gani, na wanafiki watawekwa kwenye daraja ya chini zaidi ya moto wa Jahannam kuliko makafiri. Mwenyezi Mungu akasema aya 45, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki hakika watakuwa kwenye daraja ya chini kabisa ya moto wa Jahannam. Walan tajida lahum nasira, na wala hutopata yoyote wa kuwanusuru wao. Kisha aya inayofuata Mwenyezi Mungu akasema illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa ambao hawatowekwa huko ni wale waliojuta wakatubu wa kosa lao, wa aslahu, kisha wakatengeneza hali zao kurudisha kama zilivyokuwa zamani, kuwa safi kabisa, zimemwelekea Mwenyezi Mungu, hazina chembe ya unafiki. Watasamu billah, kisha wakashikamana kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Wa akhlasu dinahum, wakafanya ikhlasi katika dini yao. Faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na Mwenyezi Mungu atawapa waumini malipo yaliyo makubwa. Islah tunaihitaji kwa sababu vile Mungu alivyotuumba sivyo tulivyo sasa. Tumeingiwa na mashaitani wakatutoa kwenye mstari ule. Tuna makosa mengi. Inawezekana makosa ya dhulma, makosa ya wizi, makosa ya kula riba, makosa ya zinaa, makosa ya kutotendeana haki kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa haya yote tunahitaji islah ili turudi katika hali ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.